Na mimi naungana na viongozi wengine kwamba raundi hii lazima tufanye siasa ya amani. Si tunakubaliana hivyo? Na ili tupate amani, lazima pia tukubali demokrasia ifanye kazi. Mimi nikiwa hapa, mimi sitakuja kusukuma watu hapa niseme niwaelekeze upande ile Azimio, kwa sababu najua hapa ni stronghold ya deputy president na watu wengi hapa ni watu wa UDA, si ni kweli? Lakini pia sisi watu wa Azimio tuko na mimi kama kiongozi wao, tafadhali munisikize. Mimi nimeketi hapo hiyo masaa yote, na mimi ni governor, ningekuwa na shughuli zingine nikawasikiza. Mimi nataka niseme hivi, na nataka nitumie yale maneno ambaye mandugu zangu wa UDA wamesema kwamba wako na Mungu na wako na kura. Kama muko na Mungu, mimi naomba hata huyo Mungu mwenye nyinyi mnamuomba kwamba 20 uchaguzi wa rais, mapenzi ya nani ifanyike? Na kama nyinyi mnaomba maombi ya ukweli, William Samoei Ruto atakuwa president. Na kama hamuombi maombi ya ukweli, pia sisi pande ile tutachukua. Kwa hivyo lazima ndio tukue na amani, we have to accommodate each other. Na mimi nataka kusema hivi, matamshi ya viongozi kama huyu Didmus Barasa, yeye anatoka Western. Nataka munisikize. Vile William Ruto ako na supporters huko Western, ako na supporters Central, pia Raila sisi ni supporters wake hapa, na lazima mtatusikiza, mupende musipende. Asanteni, Mungu awabariki.